Msingi wa pili wa mahusiano yenye afya ni uaminifu. Hakuna uhusiano thabiti bila uaminifu. Kuwa mkweli kuhusu hisia zako na matarajio yako. Usifanye mahusiano kuwa uwanja wa siri na hofu. Uwazi huleta amani na kuimarisha uhusiano wowote ule, kwa sababu unajenga mazingira ya kuaminiana. Msingi wa tatu wa mahusiano ni shukrani. Pale ambapo mwenzetu anajitoa kutusaidia au pale ambapo mtu anapoonyesha thamani yake kwako, pale mtu ambapo anajitoa aidha kwa kuonyesha kwamba anajali zaidi kuhusu wewe, ni lazima uonyeshe moyo wa shukrani. Pale unapomshukuru mtu ndipo anapopata nguvu zaidi ya kuhusiana na wewe. Kuna msemo ambao unasema vikombe vikiwa kabatini kuna muda au kuna wakati vinagongana. Vivyo hivyo na sisi ambao tunahusiana na watu wetu wa karibu kila siku, kuna wakati ambao kunakuwa na migogoro ya hapa na pale, aidha mikubwa au midogo. Ni lazima utambue kwamba migogoro ipo katika mahusiano. Lakini pia katika migogoro, ni badala ya kulaumiana, tutumie changamoto hizo kama nafasi ya kujifunza na kukua zaidi au kukuza mahusiano yetu. Ongea kwa busara, elewa upande wa pili na tafuta suluhisho badala ya ushindi. Msingi mwingine wa mahusiano ambao nitamani kuzungumzia kwa siku ya leo ni kutumia muda vizuri na watu ambao tunahusiana nao. Ukweli ni kwamba kwenye dunia ambayo imejaa ubize mwingi, mitandao ya kijamii, kuna wakati ambao tunasahau kutumia muda na watu ambao tunahusiana nao au watu wetu wa karibu. Kuna wakati ambao unajisahau kuwasiliana na familia yako, kuna wakati ambao unasahau kuwasiliana na mpenzi wako au mpendwa wako. Yote haya yanaharibu mahusiano, kwa sababu mahusiano mazuri yanahitaji mawasiliano, na ili kuwasiliana yanahitaji kutoa muda wako. So kuna wakati ambao unahitajika kutumia muda wako na wapendwa wako au watu unaohusiana nao. Mahusiano yenye tija hayatokei kwa bahati mbaya, yanahitaji juhudi, uaminifu, mawasiliano bora na kuthamini wengine. Tunapowekeza kwenye mahusiano yetu, tunajijengea sisi wenyewe na tunahamasisha jamii kuwa na mshikamano zaidi. Lakini pia kupitia mahusiano ndipo ambapo inafanya sisi kufanya shughuli zetu na kufanikiwa katika maisha na kuona maisha kuwa ya furaha zaidi, kwa sababu baada ya mahusiano yetu hapa duniani hatujui kama kuna nafasi nyingine ya pili ya kuhusiana na watu wanaotuzunguka. Hivyo basi, tumia muda vizuri na watu wako karibu, iwe ni marafiki, familia, mpenzi wako au mtu yoyote ambaye anajitoa kwako. Tumia muda vizuri ulionao hapa duniani pamoja naye. Asante, natumai umejifunza mengi kwa siku ya leo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.